Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Mwambie jirani yako waliokuteka leo wanatekwa. Zaburi 105 mstari wa 4. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapokwenda kwenye madhabahu. Sasa hapa ni lazima tujiulize, hizi nguvu za Bwana tunazozitaka ni nguvu za namna gani? Twende Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 6, mimi nasoma. Biblia inasema Bwana huua. Maana yake Mungu ana nguvu za kuua. Narudia, Bwana ana nguvu za kuua. Wale waliotumwa wakuue leo watauawa wao. Biblia inasema Bwana anaua naye anafanya kuwa hai. Walikutumia uharibifu kuangamize, wanataka ufe. Leo Bwana kwa nguvu zake anakwenda kukufanya wewe kuwa hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana ushusha hata kuzimu. Kuna watu ambao wamekalia kiti chako. Kuna watu ambao wamekalia heshima yako. Kuna watu ambao wamezuia njia. Leo natangaza kwa nguvu za Bwana watashushwa mpaka kuzimu. Tena wale wateule wake wanaomtafuta usiku na mchana, hatawatoa chini, hatawapandisha juu. Miongoni mwao ni wewe mmojawapo. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anazo nguvu za kushusha na Bwana anazo nguvu za kuinua. Wale tunaotaka kuinuliwa leo lazima tumwambie Bwana, tuinue tena, tuinue tena, tuinue tena. Inua vizazi vyetu, inua biashara zetu, zitainuka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 7, Bwana hufukarisha. Haleluya. Kuna watu leo Bwana atawafukarisha. Kuna watu waliokufanya wewe fukara, wao watakuwa fukara, wewe unakwenda kutajirishwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana hufukarisha. Sema amina. Bwana hufukarisha mtu. Yuko mtu ameshikilia mali zako akajifanya yeye ni tajiri, wewe ni fukara. Leo tunamteka mateka. Wewe sasa hautakuwa fukara kwa sababu Bwana naye utajirisha mtu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati leo nainuka, wako wengine watakuwa wanashushwa. Bwana hushusha chini. Nasema Bwana hushusha chini. Kuna watu leo walisimama mbele yako, leo watashushwa chini. Wako waliokuambia inama tupite, leo Bwana atawashusha chini. Lakini hapo hapo wewe na mimi tunakwenda kuinuliwa juu. Biashara yake itakuwa juu, huduma yake itakuwa juu, karama yake itakuwa juu. Mtake Bwana na nguvu zake. Mstari wa 8, Samueli wa kwanza sura ya 2, tunaingia mstari wa 8.
Inasema Bwana humwinua mnyonge toka mavumbini. Kuna watu hapa ni wanyonge. Kuna watu umefanywa wanyonge. Kibiashara ni wanyonge, kindoa ni wanyonge, kielimu ni wanyonge. Leo Bwana anakwenda kukuondolea unyonge wako, hata kupandisha toka kwenye unyonge. Sasa utakwenda juu, sasa utakwenda juu, sasa utakwenda juu, sasa utakwenda juu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana humpandisha mnyonge, maana anampandisha mhitaji toka kwenye hali ya dhiki, amketishe, amketishe. Nasema amketishe. Na leo utaketishwa, na leo utaketishwa. Nasema utaketishwa pamoja na wakuu. Utakuwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, utakuwa miongoni mwa watumishi wakubwa, utakuwa miongoni mwa viongozi wakubwa. Bwana atakuketisha na wakuu, hata kama haustahili, Bwana atakustahilisha. Utakwenda kukirithi kiti cha enzi cha utukufu. Nasema leo utapokea utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Mstari wa 9, ukitaka Bwana nguvu zake, Biblia inasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu, bali wachawi, bali waganga watanyamazishwa leo gizani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuloga watanyamazishwa, waliokufunga watanyamazishwa, waliokudhulumu watanyamazishwa. Bwana anasema waovu watanyamazishwa. Wale ambao wamekutendea mabaya Bwana atawanyamazisha, kwa sababu jioni ya leo watatekwa mateka, watatekwa mateka, watatekwa mateka, watatekwa mateka, hawatainuka tena. Chapa makofi ya heshima. Biblia inasema, nasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Bwana atailinda miguu ya biashara yako. Bwana atailinda miguu ya elimu yako. Bwana atailinda miguu ya cheo chako. Popote utakapokwenda kwa miguu yako, mahali pale utakwenda kumiliki, utakwenda kutawala. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana atailinda miguu ya watakatifu. Waweke uchawi, utaukanyaga na utasonga mbele. Waweke chuma ulete, utaikanyaga na utasonga mbele. Waweke vifo, utavikanyaga na kusonga mbele. Bwana hatasema waziwazi, hiyo miguu yako leo inalindwa. Nasema leo inalindwa, maana kwa nguvu hakuna atakaye kushinda. Bwana anasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Mstari wa 10, washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake na kuitukuza pembe ya masihi wake. Anayeelewa aseme amina. Kwa tunaposema mtake Bwana, maana yake nguvu za Bwana zina kazi. Vita hii hautaiweza bila Mungu. Nasema vita hii hautaiweza bila Mungu. Unapoita nguvu za Bwana zina kazi kwenye maisha yako, zina kazi kwa ajili ya watoto wako, zina kazi kwa ajili ya ofisi yako, zina kazi kwa ajili ya biashara yako, zina kazi kwa ajili ya watoto wako. Nasema zina kazi kwa ajili ya miliki zako. Kwa kanuni ya kwanza, lazima tumtake Bwana na nguvu zake. Sema amina.
Hivyo leo kwenye maombi, kama baba unataka umiliki, lazima umtake Bwana na nguvu zake. Umwambie Bwana Yesu, naomba leo unionekanie. Wana wa Israeli hawa, Biblia inaeleza waziwazi kwa habari ya Yusufu. Biblia inasema alifungwa pingu, wakamuuza utumwani. Zaburi 105 mstari wa 17, alipeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Hapa tunaona Yusuf anauzwa utumwani Misri. Unaposoma kwa haraka haraka uelewi, lakini Biblia inasema alipelekwa akiwa amefungwa miguu. Walimfunga minyororo kwenye mikono. Aliyefungwa miguu hawezi kwenda kwenye biashara, hawezi kwenda kwenye kazi, hawezi kwenda shambani. Aliyefungwa mikono hawezi kushika chochote, hawezi kumiliki fedha, hawezi kumiliki mali, kwa sababu miguu na mikono yake imefungwa. Jioni ya leo Bwana akamtuma mfalme, akaenda akamfungua Yusuf. Na jioni ya leo katika madhabahu ya kifalme yuko mfalme Yesu, amenituma leo nikufungue kwa jina lake. Biblia inasema Yusuf alifungwa miguu. Biblia inasema Yusuf alifungwa mikono. Lakini wakati ulipowadia, Bwana akatuma mfalme. Mfalme akamfungua. Mama, baba, hauko hapa kwa bahati mbaya. Mimi ninayehubiri ni mzaliwa wa ufalme wa Bwana wa mabwana. Ninayo mamlaka, nimetumwa leo nifungue miguu yako, nifungue biashara yako, nifungue ndoa yako, nifungue watoto wako. Kila kilichofungwa kwenye miguu yako kinafunguliwa. Wale waliofungwa msiende kwenye biashara leo, funguka. Wale mliofungwa msiende kwenye masomo leo, funguka. Wale mliofungwa msiwe na ndoa leo, funguka. Hiyo miguu yako ninaifungua. Hiyo miguu yako ninaifungua. Hiyo miguu yako leo naifungua. Miguu ya watoto wako leo naifungua. Miguu ya biashara yako leo naifungua. Miguu ya ndoa yako leo naifungua. Miguu ya elimu yako leo naifungua. Miguu ya huduma yako leo naifungua. Miguu ya malango yako leo naifungua. Kila utakapokwenda unakwenda kufanikiwa. Yusufu akaumizwa miguu. Wako watu hapa hamtakwenda popote, lakini leo nimetangaza lazima twende popote, lazima twende popote. Kibiashara tutakwenda, kielimu tutakwenda, kivyeo tutakwenda, kiheshima tutakwenda. Hata watake wasitake, mfalme ametumwa leo akufungue.
Biblia inasema Farao kumfungua Yusuf kwa hiari. Nguvu ya Mungu ikishuka, hata waliokushikilia kwa halali watakuachia. Narudia, hata kama ulikwenda kwa waganga mwenyewe, hata kama baba zako walikupeleka wenyewe, leo natangaza ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Miguu yake ifunguliwe, ndoa yake ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, mikono yake ifunguliwe. Walikuwekea chuma ulete, sasa unakwenda kuwa chuma wao. Pokea fedha, pokea dhahabu, pokea heshima, pokea mamlaka kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Nasema mikono yako inakwenda kumiliki.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.